Television, the City Station.
Tumefaulisha sana watoto, wanatakiwa wengi wanahitaji kwenda sekondari. Tusipokuwa na madarasa ya kutosha, tunakuja kupimwa na kuandikiwa hujatekeleza majukumu yako, na hujitetei kwamba jamani, huko kwingine mimi nilifaulisha vizuri kweli, nilifanya kazi yangu, hebu angalieni hicho nilichofanya huko nyuma. Nasema a, ulifanya vizuri kule, lakini baada ya kufaulisha walitakiwa wawe darasani. Sasa wazee, tumefaulisha sana. Pamoja na mafanikio hayo, imejitokeza changamoto kama ambavyo ameeleza kaimu mkurugenzi. Wakati tulitakiwa watoto wote waliofaulu na kupangiwa kwamba huyu na huyu waende shule fulani, tumekuja kubaini shule 10 walizopangiwa watoto madarasa hayatoshi. Tuna shule za serikali 26 ndani ya wilaya yetu. Katika kule tulikowapeleka watoto, shule 10 hazina madarasa ya kutosha. Maana yake watoto 1862 wanaotakiwa kuwepo darasani shule zinapofungua hawatakuwepo darasani. Wanatakiwa wasiwepo darasani. Waziri wa Nchi katika Ofisi ya Rais TAMISEMI ameshatoa maelekezo, ifikapo muda fulani watoto wote wawepo darasani, na wale wilaya ambazo zimeasesiwa na kuonekana zina mapungufu ya madarasa zifanye kila linalowezekana wajenge madarasa. Madarasa hayapo, unafanyeje? Shule 10 kweli zimeonekana zina mapungufu, madarasa yanayohitajika ni 47. Bahati nzuri madarasa 10, madarasa 7 yamefikia kiwango cha ni maboma, lakini 40 yanatakiwa yaanze from the scratch, na wasimamizi wakuu ndio sisi. Watashiriki wengi, lakini nchini sisi. Madarasa 47 yazaliwe katika muda mfupi, ili ifikapo Machi mwishoni watoto wote wale 1862 waliokosa wawepo darasani. Kwa sababu ya lengo ambalo Mheshimiwa Magufuli ametutangazia anapoisimamia vizuri sera ya elimu bure, kwamba hataki kuona, yeye hataki kuona mtoto anayepaswa awepo darasani, awe wa chekechea, awe wa shule ya msingi, awe wa sekondari, anayetakiwa kuwepo darasani akose nafasi ya kuwepo darasani. Hataki kusikia hilo jambo. Katika dunia yetu huwezi ukafanikisha jambo lolote kubwa bila elimu. Hivyo utekelezwaji wa Vision 2025, utekelezwaji wa lengo la uchumi wa kufikia uchumi wa kati, utekelezwaji wa lengo la kujenga Tanzania ya viwanda, bila msisitizo mkubwa katika elimu itakuwa ni rhetoric, ni maneno ya kushajiisha jukwaa. Kwa hiyo waliobeba dhamana ya kazi katika eneo la elimu, mjue mna dhamana kubwa sana, dhamana ya ujenzi wa taifa na tabia zake na ujenzi wa uchumi wenyewe kwa ujumla wake. Serikali imeshatoa maelekezo kwa sera yake iliyotoka 2000, imeanza kuitekeleza kwa kasi 2016 kwa ule mpango wa elimu bure ule au elimu bila malipo. Lengo lake ni kwamba katika kipindi hicho tutakapofikia 2025, kama watakuwepo, wawepo wachache sana, labda wale wa zamani, lakini sio waliozaliwa kipindi cha karibuni ambao watakuwa hawana elimu ya kidato, kwa sababu sera yenyewe ile inalenga chekechea, inalenga msingi na inalenga sekondari mpaka kidato cha nne. Sasa hivi watoto wanaofaulu kwenda darasa la 9 au kidato cha kwanza ni wengi sana kuliko huko nyuma.
Kwa sababu sisi tumeweka tu malengo kwamba kila aliyefikia pass mark fulani lazima aende sekondari. Ukifaulisha sana kama ambavyo tunafanya, kinachojitokeza unakuwa na changamoto ya miundombinu, na hao wote waliofaulu lazima waende sekondari. Usingefanikisha wakafaulu kidogo tu, usingepata tatizo, si madarasa yangetosha tu. Lakini ukifanikisha sana, inakuja jambo jingine. Watu wanasema changamoto za kimaendeleo.
Na takriban wanafunzi waliofaulu hapa karibu 6,000, lakini kati ya 6,000 1862 hawana vyumba. Kwa hiyo sisi kama wilaya tuna jukumu hilo la kuhakikisha wale wanafunzi ambao 1862 wanakuwa accommodate mpaka ikifika mwezi Machi. Sasa kuna strategy ambazo kama halmashauri tulikuwa tumezifanya. Mojawapo ni kile kwamba wao watu tuhakikishe kama wanaingia, lakini tufanye double session kwamba watu waweze kuingia ili mpaka wakati tunaendelea na ujenzi tuweze tumesha accommodate. Lakini tunaangalia strategy ya pili ni kuhakikisha madarasa yanajengwa, sababu tuna pande ziko mbili. Kuna wale ambao wanafanya kazi kwa niaba ya mkurugenzi wa kwenye ngazi ya msingi, kwa maana kule kwenye kata, na kuna wale ambao wako hapa kama afisa elimu na wahandisi na sisi ambao tunawezesha upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo tukasema tukutane na wadau kama nilivyokuwa nimesema, tukutana nao jana na leo tukasema watu waite, kwa sababu hao ni wadau muhimu sana, ndio wasimamizi wakuu wa masuala ya elimu kwenye kata zao, kuanzia shule za sekondari mpaka shule za msingi. Sasa swala sasa hivi limetuliza ni masuala ya shule za sekondari kidato cha kwanza.
Kwa ujumla tunahitaji madarasa 47, lakini vyumba vya madarasa 7 vipo katika hatua za ukamilishwaji na vyumba vya madarasa 40 ni vya kujengwa upya. Vyumba vingi vinahitajika kwenye shule ya sekondari Masechu ambayo inahitaji vyumba 8, Mnyanjani vyumba 7, Chumbageni vyumba 4, Hoteni 5, Kihere kimoja cha kujengwa lakini 4 vya kukamilishwa, Mikanjuni vyumba 4 vya kujengwa, 3 vya kukamilishwa, Mnyanjani vyumba vyote 7 vya kujengwa, Toledo chumba kimoja, Japani vyumba 3, Mwapachu vyumba 4 na Pongwe vyumba 3. Vyote hivi ni vya ujenzi.
Tanga Television, the City Station.